Kinyama na wenzake usiku wa manane kabla ya mwili wake kufungwa kwa pikipiki inayomilikiwa na mwajiri wake ambaye ni afisa wa polisi wa kaunti hiyo. Waendeshaji hao wakiongozwa na Justus Musungu wanatoa wito kusitishwa kwa kazi za usiku kwa wanabodaboda. Wanabodaboda hao wanaimani hatua hiyo itapunguza visa vya mauaji katika kaunti ya Kakamega.
Karibu hii wiki moja tumepoteza wana bodaboda karibu sita, na tujajua ni chanzo gani hao watu wanakufa. So naenda kuchukua hatua ya kufuatilia nijue na kina nani wamefanya hii kisanga. Ukiona vile mauaji imeanza kuwa ni inaonekana ya kwamba usalama imerudi chini, na tungeomba kwamba maaskari wetu wawe alert, sababu ukiona vitendo ya bodaboda kufa hivi tulikuwa tumesimamisha, sababu tulikuwa tunashirikiana na polisi, lakini nakaa upande wa usalama imerudi chini.
Hapa mahali wanasema kumekuwa na watu zaidi ya watu 50 usiku, na kama kulikuwa na watu zaidi ya 50 na serikali imekuwa hapo, hiyo serikali ilikuwa wapi? Tunauliza ya kwamba watu wakiwa na shida kama hawa, kama sasa hivi wanasema hii pikipiki ni askari, askari alipigiwa akasema mtu yake sio mwizi. Tunaomba tu tafadhali, hii kitu inaitwa usiku sako waivunje, wavunje hiyo kitu inaitwa usiku sako, because kazi zenye wanafanya tukutuku hizo na pikipiki, kazi zenye wanafanya usiku sio za kubeba watu, ni kazi ya uhalifu.
Tunaomba ya kwamba kama mwenzako mmekosana ama mmepata mwizi, kuna sheria yenye tunafaa tufuate. Watu ya bodaboda ya usiku ndio wezi. Mimi naweza sema hivyo kwa sababu kulingana na kitendo yenye wamefanya leo sio kitendo mzuri. Hao ndio wezi, wameua hiyo jamaa na tena wamemuibia. Wamechukua hata pesa yake kwa mfuko, kitambulisho wametupa pale, wallet yake iko pale chini. Ilimaanisha alikuwa na kitu na wamechukua, wamempiga search na wakamuua.
Kanisa la PCEA tawi la Isiolo.